Shamba ya Cheluget kama vile mmesikia, tuko na mzee Cheluget alituacha zamani sana, lakini sijui mimi ati wakati rais alitangaza ati mtu anaenda kuweka gazeti ya kwamba ati rais amesema amekutana na Cheluget. Cheluget si alienda zamani sana. Utakutana kwani kutumeenda huko mbinguni kukutana na Cheluget? Mimi kama gavana wenyu nilitumwa na PS Korir, tukakutana na hiyo family mara mbili. Ndio leo unaona hata kwa Nairobi Cheluget family ambayo ni watoto wake administrators wameenda pale na wameexplain ya kwamba tumeonana na wale watu ambao walikuwa wametumwa na rais na tumekubaliana ya kwamba hiyo shamba itanunuliwa na serikali yetu kuu ili wale wote ambao wanaishi pale wanakuwa settled. Na that issue should be settled. Hatuna mambo ingine. Hiyo mambo ya wale wazee wetu wanaendaka kotini, we have already agreed. Tunafanya kitu inaitwa valuation. Tayari Cheluget family wamefanya valuation yao ya hiyo shamba ya eka karibu 5,000 na alafu sisi kama serikali watafanya valuation, twende tuketi, tukishakubaliana basi serikali inalipa, alafu sisi kama serikali tunakuja kuangalia nani anaishi hapo, alafu tunapea hawa title deed. Hiyo ni kazi mzuri ama sio kazi mzuri? Tulisema mambo ya wale ambao walitolewa Mau, rais alitangaza ya kwamba tunaenda kutafuta pesa tukuje tufanye compensation. Alisema yeye mwenyewe hakuna mtu tena atarudi huko Mau. Ameweka ua na anaweka sasa round hata pande ile ingine ambayo haikuwa inawekwa, lakini wale 13,500 ambayo inajulikana, hawa ndio viongozi wenyu wataketi na county commissioner na ofisi ya rais watakaa chini vizuri, tupate hiyo list vizuri, ili tusipate tena ukora. Kuna watu wanapatanga sana kupanda ukora. Hata siku ile nililete milioni 600 kuwasaidia wale walikuwa IDPs. Nimesikia kidogo watu wananung'unika, oh, kuna lakini I want to assure you as your governor ya kwamba this time around, kabla pesa haijapewa ama kabla kitu yote haijafanyiwa, hiyo list kama ni Melelo inawekwa list pale kwa hii trading center, tuone hiyo list ni wakina nani wako pale. So MCAs na hawa waheshimiwa, this time around mimi sitaki hiyo upusi ile ifanyika siku ile huko. This time around tufanye ile mambo ya ukweli ili we close this chapter ya Mau effectees once and for all, vile rais amesema. PS Korir amepewa amri na rais ya kwamba caveat itatolewa kwa shamba ya private ambayo watu wanaishi. Hii Mau sasa imefungwa na imesahaulika, tulipe pesa na watu wamalize hiyo maneno. Sio ndio ilikuwa Kinonda? Rais ametangaza ya kwamba kuna mashule tutasaidia kujenga, na tunajua zile mashule zote ambazo zilikuwa destroyed, tunajua na tuko na list. So tunangojea hiyo pesa serikali ikitoa, tunakuja kuketi na viongozi tuseme ni wapi ambapo tunaweza jenga kwa secondary, ni wapi ambapo tunaweza jenga kwa primary, tuongeze kama ni shamba, alafu wale watu wote ambayo wako kwa hizo mashule na wako wengi waweze kupata pahali ambapo watoto wetu watasomea.